Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ningeomba bei ya mafuta irudi kama irudi 97 venye ilikuwa kitambo. Sasa imetuaffect sana sababu sasa imefika 122. Na unakuta kwa siku unatengeneza ngiri moja mia mbili, ngiri moja mia tano. So ukitengeneza ngiri moja mia tano kwa siku na uweke mafuta ya ngiri moja unabaki na shilingi 500. Hii shilingi 500 ndio yako ya kukula, ndio ya kulipa rent. So unapata final hauna kitu umebakisha. Kwa hivyo ningeomba Rais Uhuru katika legacy yake aangalie upande wa transport sana. Sababu wakati mafuta imepanda, maisha ya mwana Kenya inapanda sana. Na kama sasa tuko na ugonjwa unaitwa corona, biashara zimeenda chini, mapato imeenda chini. Kwa hivyo wakati mafuta inapanda juu, ina affect upande wa transport, ina affect upande wa kila kitu inakuwa affected.
Initially I used to kuweka mafuta ya 300, but since mafuta ipandishwe bei nimebadilisha naweka 500. So kwa hii 500 nikianza operations zangu za siku napata kwamba naweza tengeneza faida ya shilingi 500, sababu nikiweka mafuta ya 300 ilikuwa inaniletea kitu kama 1300, but wenye iliongezeka ikabidi sasa naweka 500 inaniletea bado hiyo 1400. So you see faida imeongezeka kidogo na VAT bado imeiongeza zaidi. Sasa mimi kivyangu kiuchumi naumia sababu mafuta imeongezeka, profit imerudi chini.
Sisi tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana tuangalie sisi vijana hawa wenye wana hustle, apunguze mafuta ili tuweze kujimudu kimaisha, kwa sababu kupitia na hii COVID-19 pia imetuaffect, kazi haipo, watu hawapandi pikipiki, hakuna pesa. Sasa tunaomba apunguze hiyo mafuta ndio at least tuweze kumudu maisha.
Itaonekana ikiwa sawa.